Ni matumaini yangu kuwa u mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imesema kuwa pamoja na serikali kusita kuweka bayana masuala yahusuyo chaguzi za serikali za mitaa kwa lengo la kushtukiza uchaguzi huo, wao wamejiandaa kwa namna yoyote kushinda chaguzi hizo hata kama wakishtukizwa. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe wakati kamati yake ikiongea na waandishi wa habari kuhusu masuala mbalimbali yanayokabili nchi na chama chao kwa sasa.
Kuhusu serikali za mitaa zimetolewa kauli tata sana na serikali. Pinda katoa kauli yake bungeni kivyake vyake. Kikwete katoa kauli kwamba tunaahirisha uchaguzi, hana uhakika. Hiyo ndio inayosema hakuna leadership. Matokeo yake taifa halijui uchaguzi wa serikali za mitaa upo ama haupo. Na leo ni mwezi wa 8 tunakaribia uchaguzi, ni mwezi wa 10 kwa mujibu wa katiba ya nchi. Hakuna kanuni zilizoandaliwa ama kanuni mbovu bado zipo, hazijafanywa marekebisho. Serikali gani hii? Lakini tunajua hawa jamaa wanajifanya kutudanganya kwamba tunaahirisha uchaguzi, tunaahirisha uchaguzi ili waje watushtukizie dakika za mwisho waweze kusweep vijiji. Chadema tumesema uchaguzi ukifanyika hata kesho, sisi tuko tayari.
Tuendelee na Kurasa. Mashimo na chemba za maji taka yaliyopo katika makutano ya barabara kwenye mtaa wa Ohio na Samora jijini Dar es Salaam yamechukua sura mpya baada ya kuanza kutiririsha maji mengi yanayotoa harufu mbaya sambamba na kuharibu barabara. Wakiongea na Kurasa, baadhi ya wakazi wa jijini wameelezea kushangazwa na mamlaka husika kuendelea kupuuzia hali hiyo ambayo imeendelea kudumu kwa miezi 4 sasa, hali ambayo huenda ikaleta athari mbalimbali zikiwemo za kiafya iwapo hatua za kudhibiti hazitachukuliwa.
Kwanza ninachodhani kwamba athari ambazo zinatokea hapa, ukiangalia hapa hizi ni uchafu ambao unatoka kwenye mahoteli mbalimbali ambayo yapo hapa, afu pale ni stairs ambapo chakula kinapatikana. Kwa hiyo wateja waliopo pale wanapata harufu mbaya hapa, haya maji yanayotoka pale, na kiujumla yani sio vizuri ukizingatia hapa ni katikati ya jiji, alafu nani embassy ipo hapo na yani maofisi mbalimbali hapo maeneo haya hapa, afu ndo kama hivyo.
Huu ni uzembe ambao viongozi wetu wengi wanao, ni kwamba ni watu ambao wanapenda sana kukaa maofisini. Si kwamba hali hii hawaifahamu, kwamba sababu kama wao viongozi hawapiti hapa, ina maana kuna watu ndugu zao wanapita na wanaona. Hapa sehemu kama hii ni katikati ya mji, kwa hiyo ni taswira ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kama wanaacha ikae kama hivi, ni aibu, ni aibu kwa nchi, sio kwa mji tu, kwa sababu hili ni jiji ndio inashikilia nchi yote. Kwa hiyo ni aibu sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mbunge wa jimbo la Ubungo Mheshimiwa John Mnyika ameitaka serikali kupitia Wizara ya Maji kuchukua hatua za kuwaita wakazi wa Goba jijini Dar es Salaam waeleze hatma ya wao kupata maji ili kuepusha hasira walizonazo wananchi juu ya ahadi za kupata maji isiyotimizika. Akiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Mnyika amesema kuwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanataka ahadi zinazotimizika na uhakika wa kupata maji safi ambayo imekuwa ni kero yao kwa muda mrefu sasa.
Kwa yule yule aliyesababisha mkutano ukavurugika ndio ameandamana kwenda Wizara ya Maji na kikundi cha watu wachache wakisema kwamba wananchi wamekoseshwa fursa ya kusikiliza. Sasa kwa kuwa naibu waziri amewapokea, waliandamana bila kibali, watu wachache, naibu waziri amewapokea. Waziri sasa ni vyema naibu waziri akatamka ni lini atakuwepo ofisini Wizara ya Maji, ili sasa wananchi wenyewe wa Goba waje kwa wingi wao kupata majibu. Na mimi hili jambo kwa maana ya kuisimamia serikali sitaacha.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.